Hujambo mwana Washington Bureau popote ulipo, tunapokutana tena ili kuangalia baadhi ya maswala muhimu yanayoendelea ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii kwenye Washington Bureau tunaangazia ziara ya Rais wa Marekani Joe Biden nchini India kwa mkutano wa viongozi kutoka kundi la mataifa tajiri na yaliyoendelea kiviwanda ulimwenguni la G20, ambapo watazungumzia maswala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na kutathmini madeni, vita vya Ukraine vinavyoendelea pamoja na kukaribishwa kwa wanachama wapya. Mapema wiki hii Ikulu ya Marekani ilitoa vipaumbele vyake kwenye mkutano huo. Hebu basi tuangalie zaidi kuhusu ziara hiyo kama anavyosimulia hapa mwenzetu Idi Ligongo.
Rais Joe Biden anakwenda India akiwa na malengo makubwa na matumaini kwamba mataifa wanachama ya G20 ambayo ni tajiri na yaliyoendelea yataweza kushirikiana kulingana na ripoti kutoka Ikulu ya Marekani. Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa, anasema.
We hope this G20 summit will show that the world's major economies can work together even in challenging times.
Tuna matumaini kwamba mkutano wa G20 utadhihirisha kuwa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani yanaweza kushirikiana hata katika nyakati ngumu.
So as we head into New Delhi, our focus is going to be on delivering for developing countries, making progress on.
Wakati tukielekea New Delhi, nia yetu ni kuangazia mataifa yanayoendelea kupiga hatua kwenye vipaumbele vya watu wa Marekani, kuanzia hali ya hewa hadi kwenye teknolojia, na pia kuonyesha nia yetu ya dhati kwa G20 kama kundi linaloweza kutimiza malengo yake kama nilivyosema awali.
So as we head into New Delhi, our focus is going to be on delivering for developing countries, making progress on key priorities for the American people, from climate to technology, and showing our commitment to the G20 as a group that can actually, as I said before, deliver.
Mkutano huo utakaofanyika katika mji mkuu wa India, New Delhi, utawaleta pamoja zaidi ya wajumbe dazeni mbili kutoka mataifa wanachama wa G20 ambao kuna nyakati hawakubaliani kwenye masuala kama vile vita vinavyoendelea nchini Ukraine na mabadiliko ya hali ya hewa. Pia katika masuala kama vile kufanya marekebisho kwenye taasisi za kimataifa za fedha ambazo zinatoa ufadhili kwa mataifa yanayoendelea. Wakuu hao watakaokutana New Delhi wataikaribisha Umoja wa Africa yenye nchi wanachama 54 kwenye kundi la G20. Wachambuzi wanasema kukosekana kwa viongozi wawili muhimu kwenye mkutano huo, Rais wa Russia Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping, huenda kukaathiri matokeo ya mkutano huo. Profesa John Kirton ni kiongozi wa kundi la utafiti la G20 kwenye chuo kikuu cha Toronto, Canada.
But I think it's good news that Putin yet again skipped the summit Bali last year.
Fikiri ni habari njema kwamba Putin kwa mara nyingine tena ameamua kususia kikao hicho kama alivyofanya kwa kile cha Bali, Indonesia mwaka uliopita, na itakuwa hivyo hivyo kwa rais wa China Xi Jinping ambaye hatahudhuria.
By Xi Jinping, China might not show up. That will make it a lot easier for all of the other countries to take action.
Hilo litafanya mambo kuwa rahisi kwa mataifa yote mengine kufanya maamuzi.
Baada ya Biden kuulizwa maoni yake kutokana na Xi Jinping kutohudhuria mkutano huo, alikuwa na haya ya kusema.
I am disappointed, but I'm going to get to see him.
Sullivan hata hivyo hajasema ni lini mkutano kati ya Biden na Xi huenda ukafanyika. Wachambuzi wanasema kwamba wana matumaini kwamba New Delhi na Beijing wanaweza kuona zaidi ya tofauti zao na ramani mpya ya China ambayo inapingwa na India. Stephanie Segal, msomi wa ngazi ya juu kwenye programu ya masuala ya uchumi kwenye kituo cha masomo ya uchumi na mikakati.
Reforms, if they actually go through, would accomplish is geopolitical tensions were certainly there well before India's G20 year.
Hali ya mivutano ya mipaka ilikuwepo hata kabla mkutano wa G20 wa mwaka huu nchini India.
The fact that they are heightened and that there's a focus on them going into this leaders' summit is not ideal.
Ukweli ni kwamba taharuki imeongezeka na uwezekano wa suala hilo kufika kwenye kikao hicho sio mwafaka. Matarajio yangu, narudia tena, ni mkutano huo kuongozwa na masuala ya kiuchumi na kwamba wataweza kuweka kando tofauti zao za mipaka.
My hope and expectation would be, again, the framing of this summit.
Segal anasema kwamba wajumbe wanaweza kuona zaidi ya tofauti zao na walenge kuimarisha taasisi za kimataifa kama vile Benki ya Dunia, hatua ambayo wachambuzi wanasema huenda ikawa na faida ya muda mrefu. Marekebisho hayo, iwapo yatafanyika, basi yatasaidia kuangazia masuala muhimu ya kimataifa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, utayari dhidi ya majanga, ulinzi wa masuala yanayoweza kuvunjika kwa urahisi, pamoja na usalama wa chakula, ameongeza Segal. Amesema pia kuwa marekebisho hayo yataiwezesha taasisi kama Benki ya Dunia kutoa ufadhili zaidi wa kifedha kwa masoko yanayoibuka pamoja na mataifa yenye kipato cha chini, wakati mikopo ikitolewa kwa masharti yasiyoumiza. Kongamano hilo linaendelea Jumamosi na Jumapili mjini New Delhi.
Asante sana Idi Ligongo kwa simulizi hilo, na hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na kusihi tu utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com kwa taarifa zaidi.